مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع.
Hapa muulizaji anauliza, hali yangu ya kiafya siyo nzuri, najisikia wasiwasi, hofu, inafikia hadi hata kukaa na ahli yangu na kumtimizia haki zake nashindwa. Nimeenda hospitali kujitibu na kujiangalia, lakini sijaonekanwa na kitu. Baadaye nikaambiwa kwamba haya si maradhi ya kutibiwa hospitalini, ni mambo ya kutibiwa nyumbani. Nikapata ushauri ya kuwa nitoe kafara, nichinje mnyama. Sasa je, shekhe, hii kuchinja na kumwaga damu inafaa kisheria? Ama itakuwa mimi namchinjia shetani? Naomba ufafanuzi. Jawabu ni kwamba kwanza, suala la kuchinja limekuja wazi. Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Al-Maida amelitaja wazi kwamba wama uhilla lighairi llahi bih, yaani katika orodha ya mambo mlioharamishiwa na mnyama aliyechinjwa si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hiyo inamaanisha ikiwa mnyama kachinjwa kwa ajili ya miungu bandia, pepo, shetani, jini, mchawi, kibwengo, ili kuepuka nuksi, mkosi, balaa au kujitibu na kupata afya, yote hayo yatakuwa ni haramu kwa mujibu wa nas ya aya. Ama ikiwa ni kuchinja kwa ajili ya kujisogeza kwa Mwenyezi Mungu na kujikurubisha na kumwomba Allah kwa unyenyekevu akuondolee shida yako hiyo ya ugonjwa au nyingineyo, basi hapo hapana neno. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fasalli lirabbika wanhar, anamwambia mtume wake sali kwa ajili ya Mola wako na chinja kwa ajili ya Mola wako. Na aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, sema hakika sala yangu na kuchinja kafara na ibada zangu na uhai wangu na kufa kwangu ni kwa ajili ya Allah pekee, Mola wa walimwengu. Na vipi utajua kwamba unamfanyia shetani au ni Mwenyezi Mungu? Ziko indicators, viashirio. Kwa mfano, ukiambiwa mnyama awe rangi fulani au mchinje pahali fulani, umchinje kizingitini, hizo ni ishara kwamba unatakiwa umpe shetani, mpe chake na umridhishe ili ufanikiwe. Hilo hapo moja kwa moja litakuwa halifai. Innamal a'malu binniyati, lazim amali ziwe na nia nzuri. Wallahu a'lam.
قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه، الصلاة عليه والسلام.